Waswahili wanasema ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Lakini vile vile maandiko yanasema kwamba siku za mwisho kuna mambo mengi ya ajabu sana tutayaona ya ajabu. Na kuna wanabii wengi wa uongo watakuja wakitaja jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ambapo munaona hapo ni pasteri anaitwa Elijah Yeburaje. Anatoka nchi ya Togo, anaishi sehemu inaitwa Lome. Lome, ukienda kule watu wenye wanaishi Togo, ukienda sehemu yenye inaitwa Lome, huyo pasteri utaweza muona. Ni pasteri anavala viatu vya kikike akiwa iko kanisani na nyumbani kwake pia, hata sehemu ingine yoyote ile huwa anakuwaka akivala viatu vya kikike.
Anything that is going to destroy, everything on this earth is going to be destroyed. Jesus is a bread of life. He changed the manna to become a bread of life. His bread of life never destroy, never spoil. He's alive every day and he's new every day. Only jealous Jesus Christ's life and his character, and you shall live, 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 and you will prosper.
Watu wengi sana waliendelea kumuuliza kwa nini anavala viatu vya kikike hivyo na yeye ni pasteri mkubwa, lakini aliwajibu kwamba Roho wa Bwana ndiye alimtuma akwe anavala hivyo viatu vya kikike ili ujumbe wa Bwana usambae sana duniani, ili uende kwa kasi, make ufikirie watu wote. Lakini watu wengi wanaendelea kumpinga. Hakuna mtumishi ama pasteri yeyote ambaye ataweza vala kama hivi ambavyo anavala. Hawa ndio watu wa kwanza ambao wanatutabiria makanisani kwamba tusivale vitu vya kikike kwa sababu kunatokana na hivi vitu vya wagei. Lakini ukiona pasteri anaanza vala vitu kama hivi makanisani, ujue mambo yanaharibika. Na kama vile niliwaambia, walisema Biblia inasema kwamba siku za mwisho kuna mambo mengi ambayo yatatokea na pia dalili zinaanza kujionyesha. Huyo pasteri anakuwa anavala viatu vingi tofauti, tena sio vile vya chini, vya juu, yani vile vya talo.